Tunaambiwa imesambazwa asubuhi hii kwamba tumeahirisha press conference yetu. Nafikiri hao watu ni watu wa mfumo tu,
Na
wakijaribu watu kuzuia kuongea.
kupuuza propaganda ambayo tunaambiwa imesambazwa asubuhi hii kwamba tumeahirisha press conference yetu.
Sasa leo tunakutana tena na waandishi wa habari. Mnafahamu kanda yetu imekuwa na hot kidogo kwa kipindi kilichopita, lakini jana tulikuwa tufanye press conference hii, tuliahirisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri pia outcome ya mahakama Dar es Salaam ingesema nini juu ya utekaji ama juu ya kijana
Nafikiri hao watu ni watu wa mfumo tu, wakijaribu watu kuzuia kuongea. Sasa leo tunakutana tena na waandishi wa habari. Mnafahamu kanda yetu imekuwa na hot kidogo kwa kipindi kilichopita, lakini jana tulikuwa tufanye press conference hii, tuliahirisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri pia outcome ya mahakama Dar es Salaam ingesema nini juu ya utekaji ama juu ya kijana
yetu Soka kina Mlai na wenzake ambao mpaka sasa bado wanatafutwa. Kwa hiyo tulishauriana mapema, ndio sababu tukasambaza taarifa kwamba jana tusingeweza kufanya kwa sababu tunafahamu maswali ya kuhusu Soka na wenzake yangeibuka kwa sababu ni mwanachama wetu, na wakati tunaandaa maandamano hapa, nyie waandishi wa habari mlimuona sana barabarani akifanya shughuli za uhamasishaji.
yetu Soka na Mlai na wenzake ambao mpaka sasa bado wanatafutwa. Kwa hiyo tulishauriana mapema, ndio sababu tukasambaza taarifa kwamba jana tusingeweza kufanya kwa sababu tunafahamu maswali
Kwa hiyo tukasema tusubiri maamuzi ya mahakama jana, ili leo katika mkutano wetu na waandishi wa habari mimi nitaliongelea swala pia la utekaji.
ya kuhusu Soka na wenzake yangeibuka kwa sababu ni mwanachama wetu, na wakati tunaandaa maandamano hapa, nyie waandishi habari mlimuona sana barabarani akifanya shughuli za uhamasishaji.
Taanza na swala la utekaji na baadaye tutakuja tuongelee uongo wa serikali dhidi ya wananchi wa Ngorongoro.
Kwa hiyo tukasema tusubiri maamuzi ya ili leo katika mkutano wetu na waandishi wa habari mimi nitaliongelea swala pia la utekaji
Na hii nikiongea utekaji, maana yake moja kwa moja napeleka majukumu haya na wajibu huu kwa Amiri Jeshi Mkuu.
na swala la utekaji, na baadaye tutakuja tuongelee uongo wa serikali dhidi ya wananchi wa Ngorongoro.
Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii haitwi mama. Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia. Ndugu zangu, nyewe ni mashuhuda. Nyewe ni mashuhuda kwamba
Maana yake moja kwa moja
masuala ya utekaji yamekuwa masuala ya kawaida, na itakuwa ni hatari sana kama miongoni mwetu ama waandishi wa habari ama wanasiasa ama viongozi wa dini ama mtu yeyote kutoka katika jamii huru akiwa hawezi kushtuka ama apate wasiwasi. Jana baada ya maamuzi ya mahakama, mimi nilienda nyumbani na nakiri kabisa nililia sana, na nililia kwa sababu mwenyekiti wetu wa vijana huyu alinipigia simu akinieleza matisho anaotishiwa, na mimi nilihisi pengine yanaweza ikawa ni matisho tu, na nikamwambia tungeongea baada ya siku mbili kwa sababu nilikuwa nimebanwa sana. Baada ya hapo ndo taarifa zimekuja kwamba amekamatwa na polisi, na watu walipomfuatilia walimkosa yeye na wenzake, mpaka leo hawaonekani. Lakini mnafahamu kwamba tuna kiongozi wetu wa chama Handeni Kombo alitekwa, polisi wakakaa naye siku 29. Mimi nikiwa Handeni, bahati nzuri katika mkutano wetu alikuja Albert Msando, DC wa Handeni, pamoja na OCD alikuwa pale, na tulimpa nafasi Albert Msando ya kusalimia.
zimekuja.
Nilimuuliza pale mimi, bana, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Kombo yuko wapi?
Alitekwa, polisi wakakaa naye siku 29.
Mimi nikiwa Handeni, bahati nzuri katika mkutano wetu alikuja Albert Msando, DC wa Handeni, pamoja na OCD alikuwa pale, na tulimpa nafasi Albert Msando ya kusalimia. Nilimuuliza pale mimi, bana, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Kombo yuko wapi? Albert akaniambia Kombo anaweza akawa ametekwa na baadhi ya watu wanagombana nao pengine kwenye mtandao huko, lakini mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali hapa sijui, na OCD hajui, na sisi hatufahamu. Pressure ilikuwa kubwa sana,
Zake tulikutana nao Handeni, tukafanya nao kikao pamoja na mwenyekiti wa taifa,
pressure ilikuwa kubwa sana, na tuliambiwa na serikali, sababu mkuu wa wilaya ana represent serikali ya wilaya, kwamba hawajui walipo.
Baadaye polisi wanasema wamemshikilia Kombo. Tuna kiongozi wetu huko Ruvuma hajulikani alipo mpaka leo. Lakini vile vile sehemu mbalimbali viongozi wanatekwa, utekaji umekuwa mkubwa, mnasikia hata watu wa kawaida sana. Hapa kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, kiongozi wetu wa chama wa Ola City, alinitumia picha ya mtu ambaye ameniambia huyu hapa ametoweka, kijana ambaye hata kwenye siasa hayuko.
Baadaye polisi wanasema
Akaniambia ndugu zake wanaomba uongee katika mkutano wa hadhara soko kuu. Sikuongea kwa sababu nilihitaji kujiridhisha zaidi, na nilisema ikiwezekana au ndugu zake nije nionane nao kwanza. Utekaji, watu kukamatwa, kupelekwa mahabusu. Nafahamu kuna malalamiko na gazeti la Mwananchi imeripoti kijana aliyekamatwa akapigwa akavunjwa mguu na hata sasa anatishiwa. Magazeti imetoa taarifa, vyombo vya habari imetoa taarifa hizo, nimeona vyombo vya habari. Kwa utekaji ni halali, ukandamizaji na kuumiza watu yamekuwa ni mambo halali. Kama yuko mmoja wetu kati yetu anafikiri haya mambo ni mambo yanamuhusu mtu wa pembeni na sio yeye, anajidanganya sana. Hii hali inavyoendelea kukua, watu wanatekwa, watu wanakamatwa, wanawekwa lock up muda wowote. Tunasikia mtu ameokotwa amekufa, sio mara moja. Unasikia maiti zinafufuliwa, na hizi taarifa zinapoenda kwenye jamii zinaonekana ni taarifa ndogo sana. Ndugu zangu, maisha ya binadamu ukomo wake ni kifo. Yaani binadamu anapozaliwa ukomo wake sio ugonjwa, ukomo wake sio kuoa, ukomo wake sio kucheza na familia. Ndoto ya maisha ya binadamu inaishia pale binadamu anapokufa. Kwa kama kuna kitu cha kumlinda nacho binadamu kuliko vitu vyote, na ndio maana mnaona research zinafanyika mbalimbali duniani kwa ajili ya kushinda magonjwa sugu kama kansa, sukari, magonjwa mbalimbali. Tafiti hizo zinatumia mabilioni ya fedha ili kumkomesha binadamu na kifo cha awali, yani kifo cha mapema. Ni dhahiri kwamba kila mtu atakufa, lakini sio kufa kwa kutekwa, sio kufa kwa kuonewa, sio kufa kwa kupigwa risasi, sio kufa kwa kudhalilishwa. Kwa kama kuna jambo la msingi kabisa ambalo serikali inapaswa kulitilia maanani na kuacha kila kitu, kila kitu, ni pale mtu mmoja anapokuwa katika mashaka ya kupotea ama ya kufa, serikali hasa jeshi la polisi, usalama wa taifa, ikiwezekana na jeshi la wananchi, wanapaswa kuacha kila kitu, watafute nafsi ya mtu mmoja. Israeli, ukishika maiti yao moja, jeshi lao litaingia vitani kuja kutafuta maiti. Naomba nirudie, mataifa yaliyoendelea huwa yanaenda vitani kukomboa maiti, na ndio maana patriotism inajengwa. Nilisema katika mkutano wa waandishi wa habari uliopita ya kwamba unaona Israeli leo inapigana vita ni kwa sababu kuna mateka wao pale. Yani ukiangalia wanajeshi ambao wameshakufa ni wengi kuliko wale mateka, lakini wanapeleka message kwa ulimwengu, wanapeleka message kwa dunia kwamba mtu wetu mmoja thamani yake inaweza ikawa nchi yetu. Na hivi ndivyo uzalendo unavyojengwa katika taifa, kwamba mtu wenu mmoja akifa ama mtu wenu mmoja akipotea, mnaacha shughuli zote, mnataka kujua huyo mtu yuko wapi. Mmeona juzi kuna mbunge ndani ya bunge ametaka bunge lijadili masuala ya watu kupotea na kutekwa. Spika anazuia mjadala wa watu kutekwa. Lile sio bunge, lile ni club, ni kama klabu ya wauni. Huwezi kuwa na bunge ambalo mbunge anataka majadiliano ya watu wanaopotea, na sio kwamba hakuna. Tumeona kwenye vyombo vya habari kuna mahali kwa mganga wa kienyeji zimekutwa maiti, na nimesikia tena zimekutwa Dodoma. Kila mahali kuna kilio cha watu kupotea. Mbunge anasema naomba tujadili hili swala.
Ama ni uzembe wa polisi ama vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tujadili na wabunge hawa ambao waliingia bungeni kwa wizi, lakini wanaitwa wabunge kwa sababu walikula kiapo cha bunge. Hawa maana yake ni kwamba ndio wana platform ya kujadili maisha ya watu. Mbunge anaomba kujadili masuala yanayohusu utekaji, masuala serious kuliko kazi yoyote. Yaani bunge halikupaswa kuwa na kazi nyingine kipindi hiki ambacho watu wanatekwa. Maana yake uhai wa mtu mmoja unazidi kilomita milioni 100 za lami. Uhai wa mtu mmoja, tena hata kama ni kichaa mwokota makopo, unazidi miradi yote ambayo inazinduliwa na Samia. Hakuna mradi wowote una thamani ya nafsi moja ya binadamu. Haupo na utakuwepo. Haupo na utakuwepo. Hakuna miradi yoyote. Kwa hiyo kuruhusu maisha ya binadamu yakaangamia, alafu bunge linazuia mjadala, linasema hayo masuala tuyajadili. Maana yake bunge linawaambia wananchi, sisi sio bunge lenu, sisi sio wawakilishi wenu. Tafuteni uwakilishi kwa nguvu zenu, tafuteni uwakilishi kwa hasira zenu, tafuteni uwakilishi kwa mipango yenu. Hii ni mbaya, hii ni mbaya. Lakini ukifikiri bunge limefanya kitu cha ajabu, jana ni mahakama. Mahakama jana imetoa kibali cha polisi kuteka watu. Mimi nimekuwa polisi mara nyingi. Unapoenda kufaili habeas corpus, jaji wa hukumu habeas corpus manake mlete huyo mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Jaji anatoa hukumu, anasema hana uhakika. Mimi nimekuwa lock up mara nyingi, nimetoka kwa habeas corpus. Jaji hakuja kuniangalia mimi lock up. Jaji anaambiwa na wale ambao wamekula kiapo kwamba huyu mtu amekamatwa na polisi, polisi watemeke, tunaomba uiamrishe polisi imlete mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Ndio maana habeas corpus. Ndio maana habeas corpus. Jaji huwa hatoki mahakamani kuja polisi lock up kuangalia kama mtuhumiwa yupo. Jaji kazi yake na wajibu wake ni kama mtu amekula kiapo ni kutoa amri. Jana jaji mahakama ya Tanzania imepigilia muhuri habari ya watu kutekwa na kupoteza. Maana yake polisi sasa wamepata kibali hicho. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Maana yake sasa hata mwananchi wa kawaida akigombania msichana barabarani na polisi, polisi ile gari moja inakuwa na askari 10 mpaka 11. Maana yake wale wakiamua kupatana wanaweza wakamteka mtu yoyote na wasimfikishe kituoni, wakamuua huko barabarani. Watu watasema tuliona amekuja kukamatwa, tumeona gari ya polisi imekuja kumkamata Lema na wakaondoka naye. Mawakili zangu na ndugu zangu watasema ngoja tuende tukafaili habeas corpus. Jaji atasema hana uhakika, lakini ndugu anasema kachukuliwa na polisi. Manake nini? Hata polisi wamenyimwa uhalali wa kuchukua kukamata watu. Ili polisi akukamate, manake lazima kuwepo na video, kuwepo na waandishi wa habari. Vinginevyo polisi wasipofika na wewe kituo cha polisi, lakini ndugu, mke wako ama mama yako ama rafiki zako ama jamii ya jirani yako ameona umechukuliwa na gari ya polisi, kufikishwa polisi, umepelekwa porini, umeuawa, umevunjwa vunjwa, wale polisi watasema hatujui, kama ambavyo wanasema Temeke. Ndugu zangu watakwenda mahakamani, watasema hapana, huyu alikuja kuchukuliwa na polisi na amekuja kuchukuliwa na gari, namba zake hizi. Jaji atasema hatuna uhakika. Uhakika wa jaji kujua kwamba huyu mtuhumiwa alishtakiwa, alichukuliwa na polisi, ni jaji kuona. Kimsingi wa ile kesi sio jaji kuona, ni jaji kupelekewa kiapo, ni kupelekewa ushahidi. Na katika ule ushahidi wale wawakilishi wa serikali mahakamani hawakuupinga ule ushahidi. Hatari yake ni nini? Hatari yake kila mtu yuko kwenye riski. Hatari yake kila mtu hapa ni mtu anayesubiri kutekwa. Hatari yake ni kwamba polisi sasa, hata hao wa chini, watakuwa wanachukua oda zao bila maelekezo yoyote. Manake tunakwenda kwenye hatua mbaya kuliko mnavyoweza kufikiri. Sasa bunge limekataa kujadili habari ya utekaji. Habari utekaji manake habari ya binadamu kupotea. Binadamu sio mbwa, binadamu sio nyani. Bunge limekataa, na mahakama Imeenda kuwatia moyo polisi. Mahakama inasema nendeni mkamtafute. Na hawa polisi walioambiwa wakamtafute, kuna mtu amekula kiapo anasema hawa ndio wamemchukua. Mahakama inasema mwende mkamtafute. Maana yake polisi wamejengewa msingi kwamba tunaweza tukamteka mtu yoyote, tukamfanya chochote. Hichi kitu alichokifanya mahakama, na kama walikifanya kwa ushirikiano na vyombo vingine vya dola, hii laana itatafuna nchi yote, itawatafuna mpaka watoto wa majaji. Watoto wa majaji kuna siku watatekwa, itawatafuna mpaka watoto wa Rais Samia. Kuna siku kama Abdul atatekwa, atatekwa mjukuu wake. Ni habari ya muda tu. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina kipaumbele na maisha ya watu. Nchi gani? Rais anafanya nini madarakani? Mkuu wa jeshi la polisi anafanya nini madarakani? Mkurugenzi wa usalama wa taifa anafanya nini madarakani? Yaani kama tuna nchi ambayo maisha ya binadamu sio kipaumbele, tuna nchi gani sasa? Tuna nchi gani sasa? Kwa sababu msingi wa kwanza wa amiri jeshi, kazi ya kwanza anayofanya ni kulinda uhai wa kila binadamu katika nchi yake. Sasa tunafanya nini? Ni nchi gani kwamba mahakama imebariki, bunge alijadili, polisi wamepewa mamlaka, huyu kijana apatikane. Huyu kijana ni yatima, amelelewa na bibi yake. Huyu kijana hajawahi kutukana, anadai katiba mpya, anadai katiba mpya ni utawala bora. Wanamkamata na wanasema hatujui aliko. Sasa mimi nawaambia huyu kijana wanaye polisi kama Kombo ambaye polisi mwanzo walisema hawajui. Polisi Handeni walisema hawajui Kombo yuko wapi. Polisi Tanga tulituma viongozi mkoa wakasema hawajui Kombo yuko wapi. Baada ya siku 29 wanatuambia Kombo naye. Kombo naye. Jaji angekuwa ni mtu ambaye hata ana awareness ya mambo yanavyoendelea, lazima angekomandi polisi ilete hawa vijana ama akiwa wamekufa ama wakiwa hai. Na ndo msingi wa habeas corpus. Ndo msingi wa habeas corpus. Sasa sisi tunasema hivi. Mnafikiri maneno yetu kila siku tunaongea, Rais Samia, tunaongea, mnasema hawa, unaambiwa na wasaidizi wako hawa watapiga kelele mchana, usiku watalala. Kuna siku watapiga kelele mchana, alafu wananchi bila maelekezo ya watu wataingia barabarani kufanya matendo ya ajabu. Civil war kokote duniani, civil war kokote duniani huwa inaanza pale ambako haki inaminywa. Civil war, mapinduzi ya Ufaransa yalitokea pale ambako mahakama ilicompromise na serikali. Mahakama ndio last resort. Unapoona kwamba mimi nikisema nimeonewa, takimbia polisi. Sasa sina imani na polisi, nakimbia mahakamani. Mahakama yenyewe haitendi haki. Nasema labda nimtafute mbunge. Namwambia mbunge, bana, kuna jambo langu limetokea, ni mwakilishi wangu, kanisemee bungeni dunia ione. Mbunge naye haruhusiwi kuongea. Sasa mihimili yote mitatu inafanya kazi ya watawala. Bunge linafanya kazi ya watawala, mahakama inafanya kazi ya watawala. Maana yake hakuna serikali, kuna kundi, kuna kateli ya watu wachache ambao wanaendesha nchi wanavyotaka. Sasa nyie waandishi wa habari mnaweza mkafikiri mko salama kwa sababu kuna saa mnaozunguka hawa, mnaweza, lakini hakuna aliyoko salama, kwa sababu hata kama uko kwenye siasa unaweza ukagombana na mtu yoyote wa vyombo vya ulinzi na usalama, hata kugombania mwanamke. Mimi nimekuwa jela, nimeona mtu alifungwa miaka 30 kwa kupewa kesi ya uongo kwa sababu ya ugomvi wake na askari juu ya mwanamke. Maanake hii ni hatari. Hili jambo mkilitafakari kwa kina, hamtaishia kuongea na mimi peke yangu, mtatafuta maoni ya watu wengi. Lakini unajiuliza hata taasisi za dini ziko wapi? Taasisi za dini ziko wapi? Kwamba una makanisa yanaingiza ibada kila Jumamosi na Jumapili, lakini hawawezi kuongelea habari ya watu kutekwa. Kwamba una maaskofu na wachungaji nchi hii ambao msingi wao mkuu wa ibada ni sadaka na changizo la fedha na sio maisha ya watu. Kwamba watu wanatekwa, taarifa zinakuja, watu wanakufa, miili inaokotwa, sio mmoja. Wiki hii peke yake, hizi wiki mbili, watu waliotekwa ni wengi. Mliona katika press conference ya mwenyekiti Mbowe, watu waliokwenda kuapili pale kwamba mume wangu aliitwa na polisi akapotea. Watu ambao wameapili, nilisoma Twitter moja, ni zaidi ya watu 83 kwamba mimi sioni ndugu yangu. Singida miezi michache iliyopita tuliona kwenye vyombo vya habari watu waliitwa wametoweka.
Wasema walikuja wakachukuliwa na Land Cruiser, baada ya hapo wakatoweka. Hasa hii ni nchi gani? Viongozi wa dini wanaona hawa ni waumini wao, hawasemi chochote zaidi ya upambe wa kukaa karibu na viongozi. Wanafahamu tarehe na birthday na siku ya sherehe ya birthday ya rais kuliko hata matatizo ya wananchi wao. Hatuna tena viongozi wa taasisi. Taasisi zote zimekaa kimya. Watu wanazidi kuteseka, umaskini unazidi kuumiza watu, hali inazidi kuwa mbaya nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ni mbaya, hali ni mbaya, na pengine tunalaumu vyombo vya dola kwa sababu moja tu, tunasahau kulaumu wajibu wetu. Watanzania, mkiendelea na hii hali, msingi huu wa mawazo mlionayo ya kwamba mpira kwenu na maana wa Simba na Yanga kuliko maisha wenzenu, hii nchi ni ajabu. Na mimi ningekuwa naweza kumwomba Mungu auwe Simba na Yanga isiwepo nchi hii, ningeshukuru sana kwamba leo matukio yote yanayotokea, huoni msanii yoyote, huoni kiongozi wa dini yoyote, na hata kanisa, taasisi ya dini iliyobaki inaongelea matatizo na masuala ya watu, hata kuhusu uchaguzi, ni Roman Catholic peke yake, na hata kama maaskofu ni wachache, wakina Bagonza. Huoni taasisi zikinyanyuka, na hizi taasisi zina nguvu, zinaweza zikakataa mambo kwa sababu zina ushawishi kwa waumini. Watanzania angalau kama sio Muislamu ni Mkristo, percentage ya wapagani ni wadogo sana. Wako wapi mashehe? Wako wapi wachungaji na maaskofu kukemea mambo yanaendelea katika nchi hii, kwamba watu wamekuwa kuku, kwamba watu wamekuwa kama mbuzi. Hata mbuzi una thamani, na tunaona ni habari za kawaida. Lakini wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Kwamba wananchi wana kipaumbele. Ukiangalia siku hizi ni upambe upambe. Ukiangalia hata msafara wa rais ni upambe upambe, upambe upambe, uchawa uchawa. Wananchi wako wapi? Wenye majina makubwa. Wananchi wa kawaida wako wapi? Majirani wako wapi? Ndugu wazazi wako wapi? Cousins wako wapi? Nephews wako wapi? Binamu wako wapi? Kwamba watu wanapotea, watu wanauawa, raia wako kawaida. Tunasimuliana habari ya mtu kutekwa na kuuana na kupigwa na polisi kama habari ya kawaida. Sasa hatari yake imekuja nini? Kwa sababu wa kwanza alipotekwa tuliona mambo haya ya kawaida, alipotekwa wa pili na kuumizwa tukaona mambo haya ni kawaida. Maisha hayo, ukatili huo umekuwa culture. Kwa hata nyie waandishi wa habari, mmoja wenu akitekwa, wenzenu watakachokifanya cha msingi ni kuposti kwenye magrupu yenu, lakini hawatachukua hatua za ziada. Hii ni society ya ajabu, kwamba wananchi wasipoona wana wajibu wa kupigania maisha ya wenzao, wananchi wasipoona wana wajibu wa kupigania maisha ya jirani zao, wananchi wasipoona wana wajibu wa kuzira masuala ya serikali na kuonesha chuki dhidi ya mmoja wao anapoumizwa, hii nchi itaendelea kuwa mahali pabaya sana pa kuishi. Lakini hatari yake ni nini tena? Mnafahamu uchumi ulivyo mgumu sasa hivi nchi. Mgumu sana nchi ina uchumi mgumu. Kuna umaskini ambao huwezi kueleza. Mimi nafanya mikutano ya kuzunguka sasa hivi jimbo hili. Kuna poverty ambao huwezi kuimagine. Maana yake kama kuna umaskini, ulitarajia kupata teknolojia na uwekezaji mbalimbali kutoka mataifa nje. Kila siku taarifa zinakwenda. Ukisikiliza Voice of America, ukasikiza BBC, ukaenda kwenye social media yote, na hizi taasisi za kijasusi za mataifa makubwa yaliyoendelea wanatumia mifumo ya artificial intelligence kuchukua kila matukio yanaendelea katika taifa. Mimi nimeona, kwa sababu mimi nilikimbia nchi hii wakati unafanyia interrogation, niliona jinsi watu walivyo na information, wana information za kila kitu. Sasa ni mwekezaji gani anayetaka kuja kufanya sustainable development ambaye watu wake wa sheria ama watu wake wa utafiti akiwaambia nipeni status quo ya nchi hiyo ya kisheria imekaaje na utawala bora, huyo wale wakiandika ripoti wanasema kwamba kwa hivi karibuni ndani ya miezi mitatu kumekuwa na utekaji na watu wa kupotea zaidi ya watu 30. Kuna mahali kwa mganga zimekutwa maiti zimefukiwa. Huyo mtu hawezi kuchukua riski ya mtaji wake kuleta hapa na kuleta watu wake hapa. Maana yake nchi yenu inakuwa kwenye risk level, kwenye red alert.
Na ndio maana wawekezaji wote nchi wanaokuja sio wawekezaji wanaokuja kuweka miradi endelevu, ni wawekezaji wanaokuja kuextract, wanakuja kuchuma dhahabu, kuchuma almasi, kuchuma gesi, kikinuka wanaondoka. Hakuna wawekezaji wanakuja hapa kusema wanawekeza kwenye umeme. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza labda kwenye miundombinu ya barabara. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza kwenye airport. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza kwenye airline, kwa sababu wakifanyiwa utafiti wana realize kabisa kwamba nchi hiyo ina tabia za utekaji, watu wanatekwa, hakuna usalama, polisi wanashutumiwa, na mahakama ziko compromise na dola, na bunge liko compromise. Wanachoamua ni kuja na miradi ya kimkakati. Nenda kachukua makaa mawe, nenda kachukue gesi, nenda kachukue dhahabu, nenda kachukue almasi. Manake nchi itafanya nini? Nchi itafloat. Sasa tunaendelea, tuna watu wanaendelea kuongezeka idadi ya watu, na umaskini unaongezeka, na kuna climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Chakula chenyewe ni shida. Miaka miwili inayokuja kutakuwa na shida ya chakula. Kwa vile chakula ni shida na kuna climate change, maana yake utakuwa na population kubwa ambao utahitaji iwe na mlo wa kutosha, iwe na kipato cha kutosha. Hiyo population hauna, kwa sababu vijana wako wote nchi nzima wamekuwa bodaboda, vijana wote wako wote nchi nzima wamekuwa bajaji, wanawake wako wote nchi nzima wamekuwa mama ntilie. Huko tunakokwenda hali itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya sana. Sasa ndugu zangu, nitarukia kwenye swala la Ngorongoro. Juzi tulikuwa tuende kwenye mkutano kesho. Kesho tulikuwa tuende kwenye mkutano Ijumaa, twende kwenye mkutano Ngorongoro. Tuliomba mikutano mitatu takriban. Makala alivyoona, Makala ni boya huyu. Makala alivyoona akatoa ratiba ya mkutano. Nilimwambia katibu wa kanda, nikamwambia Makala ameitoa hiyo ratiba makusudi. Wana mpango wa kutunyima sisi, wanataka kubalance show kwamba wamewanyima na CCM. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, hayupo. Maigizo yale, maigizo. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa CCM. Alafu swala la msingi ni hili, CCM walisema wanakwenda Ngorongoro tarehe 4. Sasa CCM hiyo barua ya kuomba mkutano waliipeleka lini? Yaani barua tarehe 4 unaipelekaje wiki hii? Yaani barua tarehe 4 mwezi wa 9 unaipelekaje mapema hivyo? Yaani kwani wao ni UDP wana wasiwasi kwamba watanyimwa? Ni mikakati ya kijinga, na ndio nasema huyu mtu ni boya. Wana mbinu za kijinga. Kimsingi ni kwamba Wamasai wamedanganywa. Wamasai wamedanganywa kwa nini? Hii ni high season. Na picha zilianza kwenda duniani, na hii nchi ina shida ya dola, hawana dola. Wamasai wamedanganywa. Wamedanganywa, Wamasai wamedanganywa na serikali kupoza kwanza moto kwamba hawa, huu mgombo wao unapeleka image mbaya katika hizi international community. Ukitaka kujua wamedanganywa, kama masuala ya uchaguzi yameruhusiwa na mkurugenzi alisema wanaendelea kupanga uchaguzi, vyama vya siasa vinapokwenda Ngorongoro vinakwenda kufanya mikutano ya hadhara kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja mwezi wa 11, maana yake kupanga wagombea, kutafuta wagombea. Sasa hayo maeneo ambako mlikuwa mmeondoa watu mkasema mmerudisha huduma za jamii, siasa ni huduma ya jamii, kwa nini hatuendi? Kama Kabudi, James Millya, Makonda waliweza wakaenda wakapiga na self, hiyo hatari ya usalama iko wapi? Yaani kama Kabudi alienda, mkuu wa mkoa alienda, James Millya alienda, Lukuvi alienda, na wakufanyiwa fujo wakati wa Masai wanaandamana. Makala akienda hiyo fujo inatoka wapi? Kwamba wewe Makala sema omba kibali ili wa Chadema wakienda wataenda kuchochea, na sisi tukienda, mimi nikienda nitawachochea Wamasai kudai haki zao. Sitawachochea kuvuta bangi, sitawachochea kupiga kiongozi wote wa serikali, ila nitawachochea kudai haki zao. Na nikiwachochea kudai haki zao, hilo ni jambo la thawabu.
Kwa hiyo akaambiwa wewe kwa sababu ni boya, akatuma ule atoe taarifa kwamba sisi hapa nasema jana tumeridhika, tumekubali. Lini wewe nchi hii unavyoijua wewe, lini wewe nchi hii katibu mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anayeambatana na viongozi wengine wa mkoa wa CCM anaweza akamzuia, sikiliza, akamzuia mwenezi? Yani OCD akaandika barua kumzuia mwenezi. Ukiona OCD ameandika barua kumzuia mwenezi, hiyo barua kaiandika Makalla Nchimbi, kwa sababu katika kamati ya siasa ya mkoa, mkuu wa mkoa ni mjumbe. Katika kamati ya siasa ya wilaya ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mjumbe kwa sisi, kwa katiba yao. Maana yake Makonda ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Maana yake anapokuwa mwenezi, anapokuja mkuu wa mkoa anaambatana na mwenezi, mwenyekiti wa mkoa anaambatana na mwenezi. Sasa huyu anafikiri watu wote ni maboya kama yeye. Wasema hao Chadema wameomba hawa, ili Chadema tuwazuie kusiwepo na kelele duniani kwamba sisi tunaendelea kubani demokrasia. Wewe CCM omba. Sasa swala la msingi, kwa nini walikuwa wanapeleka mkutano wao tarehe 4? Kwa nini wanapeleka barua tarehe 20? Maana yake walijua tunakwenda Ijumaa. Na ukiangalia barua yetu walivyoijibu, yani sisi tumekuomba hiyo barua, tunaomba mkutano. Kwa nini unatuambia na vyama vingine umevinyima? Maana yake ni kwamba ni kuchanganyikiwa, ili wa balance kwamba waambie na CCM umewanyima, waambie na CCM umewanyima. Sasa sisi una haja gani ya kutuambia na CCM umewanyima? Wanataka kubalance kitu gani? Sasa jamii ya Kimasai nisikilizeni, mmedanganywa. Ngoja ije low season. Ngoja ije low season ambapo watalii watakuwa ni wachache ama mvua ianze. Watahamishwa. Na wasiwasi na muwe makini. Wanaweza wakaanza kudaka mmoja mmoja wale viongozi waliokuwa wako mbele katika shughuli. Na ndio hicho nakiona kinaweza kikatokea. Na natoa tahadhari kwa serikali, wasiwashe huo moto, kwa sababu wale watu wanatetea maslahi ya ardhi yao na kutambulika katika ardhi yao. Sasa wao wanasema serikali, ukiwasikia walivyokuwa wanaongea, wanasema kuhama ilikuwa ni hiari. Sasa kama kuhama ilikuwa ni hiari, ukitaka kuona fikiri watu wana wajinga wote. Kama kuhama ilikuwa ni hiari, sasa hao na wenyewe si waache wakae nyumbani, wakae Ngorongoro kwa hiari. Kwa nini mnalazimisha? Kwa nini mnapeleka vifaa vya kijeshi? Kwa nini mnapeleka? Kwa nini mlipiga bunduki? Kuhama si hiari? Kwa nini mlikwenda wakati ule na Mongella mkapiga mpaka mabomu ya machozi kama kuhama ni hiari? Wanaona watu ni wajinga. Sasa hivi wanatafuta strategy mpya kuhamisha Wamasai, na ndio maana wanazuia mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ya kisiasa itakwenda kuwaelimisha na kuwatia moyo zaidi kwamba tuko pamoja. Ingekuwa kweli Rais Samia ameshuka na akaona serikali ilifanya kosa, kilichopaswa kufanyika kwa vile shughuli zimeruhusiwa, maana yake unapanga vituo vya uandikishaji, unapanga vituo vya kura na kazi za siasa zinaanza, kwa sababu kazi za siasa ni shughuli ya jamii. Sasa tumezuiwa na makala tunaambiwa na wao CCM wamezuiwa. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi ambao mtanitazama, wajibu wa kuisaidia nchi hii hauko tena mikononi mwa serikali, huko kwetu. Tusipoamka tukakubali kulipa gharama, kanisa lisipoamka likakubali kulipa gharama, msikiti usipoamka ukakubali kulipa gharama, taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali waliomo ndani ya serikalini ambao wanaona haya mambo tunaongea ni mambo ya msingi na yanahitaji kupata kipaumbele katika fikra zao. Awe ni mwombaji, vijana mlioko mitaani ambao maisha yenu yamekuwa mabaya sana, badala ya kunywa chai asubuhi mnakunywa pombe, mnatoa loko. Dada zangu 3 usiku kwa sababu ya umaskini. Mama zangu na wazee wangu ambao badala ya kuenjoy pensheni mmegeuka kuwa machinga, mnatembeza socks za mitumba na shimizi za mitunga barabarani.
Vijana wote ambao mmekosa msaada, hakuna kazi, hakuna ajira, hakuna viwanda, hakuna mashamba, mmegeuka wote kuwa madereva bodaboda na madereva bajaji, mnakufa kila siku barabarani, mnaumwa migongo, mnaumwa vifua, mnaumwa macho, hamna muda na watoto wenu. Mnaondoka alfajiri saa 11, mtoto amelala na mke wako anaondoka alfajiri kwenda gengeni. Mtoto anakosa malezi, anakosa mtu wa kumlea. Tutakuwa na generation mbaya katika siku zinazokuja kwa sababu watoto hawana malezi. Nyie wote walimu na madaktari, nyie polisi ambao mnatumika vibaya, future inawasubiri. Madaktari, kila mtu ni wito wangu, waone wajibu wa kuipigania nchi hii na wawe tayari kulipa gharama. Mimi niko tayari. Kila mtu awe tayari kulipa gharama. Kila mtu aangalie nchi inavyokwenda. Kila mtu aangalie matatizo, usalama wa taifa. Msiendeshe nchi kama genge la mtu. Msiendeshe nchi polisi, msikuwe oda za kuumiza watu. Hawa watu watachoka, hali yenu itakuwa mbaya. Viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, lindeni wananchi, msilinde kateli, msilinde genge la watu ambao wanaumiza hii nchi. Nchi inakuwa mahali pabaya pa kuishi. Mahakama, simameni kama mahakama. Ni bora usiwe jaji kuliko uwe jaji unasaidia watu kufa. Ni bora usiwe polisi uje barabarani uuze socks za mitumba kuliko uwe kwenye genge la kuumiza watu. Kila mtu aone ana wajibu wa kupigania nchi. Kila mtu ajali. Tusipojali kwa kiwango cha hali ya juu, hatari yake ni nini? Itakuwaje future watoto wetu? Unafikiri uko salama wewe leo? Utatekwa. Usipotekwa na polisi, utakuja kushambuliwa na mtu ambaye anaumizwa na umaskini. Mmeona hivi karibuni hapa Arusha, watu walichoma mtu moto kwa kuiba kuku. Kuku. Jana nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara juzi, naambiwa siku hizi huko mitaani wale wamama wanaopikia nje chakula wakianza kupika chakula inabidi waweke na mlinzi, kwa sababu wakati unapika chakula kuna watu wamelala shambani wanakulia timing, wanajua kabisa uwali ukianza kuubanika tu wanaupa wali dakika 10, wanakuja wanapita na sufuria. Kuna umasikini wa kupindukia. Mimi nimekuwa mbunge hapa kwa miaka 10, angalau watu wanaapili kwangu wengi wakiwa na shida. Watu wanaokuja nyumbani kwangu kwa siku kutafuta msaada hata wa shilingi 5,000 ama kuomba umeme ama chakula ni zaidi ya watu 50 mpaka 100 kila siku. Hali ni mbaya. Hata nyie mna hali mbaya, waandishi wa habari. Mna hali mbaya. Mna hali mbaya. Sema mmebebwa na jina mwandishi wa habari, lakini mmechoka nyie, mna hali mbaya. Sasa kama wamechoka na huwezi leo kumjenga mtoto wako katika maisha mazuri, huwezi kumlea kwa elimu bora, huwezi kumlea kwa matibabu bora, huwezi kumlea kwa chakula bora. Nikiongea chakula bora mnaweza msielewe. Mtoto anayeshindia wanga kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10, huyo mtoto ni robot tunamtengeneza. Maanake hali milo ambayo inajenga na uelewa na akili. Maanake ni kwamba umaskini una compromise mpaka lishe yetu nyumbani. Maanake watoto hawezi kula vizuri, mama mjamzito hawezi kula vizuri. Maanake mama mjamzito kama hawezi kula vizuri, maanake kiumbe tumboni kinajijengwa katika uwezo hafifu wa vyakula na virutubisho. Maanake tutazaa maroboti, tutazaa watu wasiofikiria. Ndio maana kuna wakati unaona eti mtu anajinyonga kwa kukosa kodi ya nyumba, wakati ameenda kujinyonga akiwa na pikipiki. Yaani ameenda kujinyonga akiwa na pikipiki, kodi ya nyumba 500,000, pikipiki milioni 2, anaenda na pikipiki porini kujinyonga. Anaacha ujumbe kwamba nimejinyonga kwa sababu nimekosa kodi ya nyumba. Chini ameacha pikipiki ya milioni 2, kodi ya nyumba 500,000. Alikula vibaya. Na nyie hapa mnakula vibaya nyie. Nachosema ni nini? Hamwezi kuielewa hii zana. Ni zana pana kwamba umaskini una compromise kuanzia lishe. Umaskini una compromise malezi. Watoto hatuwalei vizuri. Mnalalamika siku hizi watu kwamba baba wazazi siku hizi, watoto wa siku hizi hawana adabu. Watoto wa siku hizi hawawezi kuwa na adabu kwa sababu wazazi wa siku hizi hawana muda wa kukaa na watoto wao. Hawana muda wa kukaa na watoto wao. Hali ni mbaya. Mheshimiwa waandishi wa habari, wito wangu mimi sio kwa Rais Samia, wala sio kwa jeshi la polisi, wala sio kwa idara ya usalama wa taifa. Wito wangu mimi ni kwa wananchi.
Mkiendelea hivi kwamba masuala ya Simba na Yanga kwenu yanakupa mbele kuliko utu wa watu wenu, kila mtu ni mteja wa mateso, kila mtu ni mteja wa vifo ambavyo havitabiriki.